Namna bila shaka ni matumaini yangu kwamba umzima popote pale ulipo siku hii ya 21 mwezi Oktoba mwaka 2025. Kwa namna hiyo nikikusabahi na kukukaribisha katika awamu hii ya Upeo wa TV47 na siku pia ya ukumbi wa siasa, tukiangazia mengi kuhusiana na mwelekeo wa chama cha ODM baada ya baba. Hayo na mengine mengi yapo hapa, lakini kwa sasa haya ndiyo yaliyomo. Baadhi ya taarifa tulizokuandalia katika Upeo wa TV47. Kesi yawasilishwa mahakamani kupinga sheria ya kudhibiti mtandao ambayo iliidhinishwa na rais juma lililopita. Wanaharakati Bob Njagi na Nicholas Oyoo wakosa kuwasilishwa mahakamani nchini Uganda. Mwanajeshi wa Uingereza anayehusishwa na mauaji ya Agnes Wanjiru mwaka 2012 kushtakiwa katika mahakama ya Uingereza. Na mahakama ya Nairobi yapiga breki jaribio la kaunti ya Kiambu kuwatimua madaktari wanaogoma. Naam, karibu popote pale ulipo katika taifa hili la Kenya. Jina langu ni Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara yupo Roda Nyamai. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika moja kwa moja. Ni kwamba jaji mkuu wa zamani David Maraga ameunga mkono hoja zilizowasilishwa mahakamani kupinga mswada wa marekebisho ya sheria ya matumizi mabaya ya kompyuta na uhalifu mtandaoni wa mwaka 2000 ama sheria ya mwaka 2022 24, kunradhi, sheria hata tata ambayo inahofia inaweza zaidi kutumiwa vibaya na yenye adhabu kali ya kifungo cha hadi miaka 10 au faini ya shilingi milioni 20 au vyote viwili. Haya yanajiri huku tume ya haki za binadamu Kenya nchini pamoja na mwanasiasa aliyewania urais Reuben Kigame wakiwasilisha ombi mahakamani wakitaka sheria hiyo itangazwe kuwa batili na isiyo halali.
The next bill is a Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Bill, National Assembly Bill number 41 of 2024. The bill seeks to provide a regulatory framework combating unlawful activities, inappropriate sexual content of minors, terrorism or religious extremism, and cultism, amongst other forms of cybercrimes, thereby advancing the gains made by the Computer Misuse and Cybercrime Amendment Act.
The amendments to the Computer Misuse and Cybercrimes Act, in essence, seek to control and crush political dissent and protests in the guise of expanding protections from cyber criminals. The new Privatization Act grants Ruto powers to do what he pleases with national assets, including even strategic assets. What is also clear is that Ruto's government intends to privatize any public entities it wants unchecked until 2032.
Namna baadhi ya madaktari wa kaunti ya Kiambu wamepata afueni baada ya mahakama kutoa amri ambayo imesitisha kwa muda serikali ya kaunti ya Kiambu kuajiri madaktari wapya na kutafuta ama kuwafuta kazi madaktari ambao wanaendelea na mgomo. Haya yanajiri baada ya Daktari Gathoni Njeru Muriithi kuwasilisha kesi mahakamani kupinga hatua ya serikali ya kaunti ya Kiambu ya kutaka kuwafuta kazi madaktari, kwani ilikuwa imefungua tovuti ya kuajiri madaktari wapya. Jaji Helen Wasilwa amepiga breki serikali ya kaunti ya Kiambu kuendelea na hatua hiyo hadi pale kesi iliyowasilishwa mahakamani itakapoamuliwa. Kesi inatarajiwa kusikizwa tena tarehe 28 Oktoba mwaka huu.
Taarifa ambayo tutapokea kwa kina baadaye. Na serikali ya Kenya imeanza rasmi mchakato wa kutafuta haki kwa Agnes Wanjiru aliyeuliwa mwaka 2012 na mwanajeshi wa Uingereza. Hatua hii inajiri baada ya zaidi ya mwongo mmoja familia yake ikitafuta haki. Faith Wangari ana uketo wa taarifa hii.
Miaka 13 baada ya mwili wa marehemu Agnes Wanjiru kupatikana kwenye tanki ya maji taka nje ya hoteli ya Nanyuki, serikali ya Kenya hatimaye imeanza rasmi mchakato wa kudai haki kwa familia yake.
The extradition process was a nightmare to us, but at least now we are seeing the authorities are doing something. So we are also calling on the UK authorities as well to do whatever they can when the matter will be taken on their end, to do everything they can so that they can serve us justice, because they know how long we have been waiting and we are still waiting, and they know this matter is taking a toll on Agnes' daughter. So we want justice to be served as soon as possible, and not only to Agnes, but to other victims and the change in the internal systems of the army.
Afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma imethibiti kuwa ombi limepelekwa kwa mwanasheria mkuu ambaye ndiye aliye na mamlaka nchini katika masuala ya kimataifa.
The state has been directed to provide us with statements and all the evidence they intended to rely on in this trial, so that one, as the victims, we can assist the state with what we know, the evidence we have, and any other assistance we can offer to enable a fair trial.
Mahakamani ilibainika kuwa nakala mbili na moja ya kidijitali zilitumwa tarehe 9 Oktoba kupitia njia za kidiplomasia na kuthibitisha kupokelewa na Uingereza Oktoba 13. Mawakili wa serikali walitaka kesi hiyo itajwe tena Januari, lakini mahakama ikakataa, ikitaka taarifa kila mwezi hadi mtuhumiwa akamatwe au akabidhiwe.
My Lord, we have therefore started the formal process for extradition. We are waiting for the Solicitor General to transmit the papers.
The DPP has a duty to protect the interests of the administration of justice. That duty would, in my view, extend to ensuring that the process of extradition is fast-tracked to avoid delay, because delay in extradition matters has its own dangers.
Agnes Wanjiru alitoweka karibu na kambi ya mafunzo ya jeshi la Uingereza. Amri ya kumkamata mtuhumiwa raia wa Uingereza ilitolewa mwezi uliopita. Mahakama sasa imesema mchakato huo uko mikononi mwa mwanasheria mkuu kikamilifu.
Fair trial rights are a great concern when extradition matters are being handled. Therefore, the manner in which you deal with the evidence that you have, how you share it out there, you must be very, very careful, because that could mean an end to this process even before it begins.
Aidha, leo swali sio tena kama ulimwengu unatazama, bali ni ikiwa haki baada ya miaka 13 itavuka mipaka hatimaye. Faith Wangari, TV47, Nairobi.
Namna serikali ya Uganda imekosa kuwasilisha mahakamani wanaharakati Bob Njagi na Nicholas Oyoo hii leo kufuatia amri ya mahakama kuu ya Uganda wiki iliyopita kuwafikisha mahakamani wakiwa hai au wafu. Wawili hao wanadaiwa kutekwa nyara tarehe mosi Oktoba mashariki ya Uganda kwa siku 21 sasa. Hawa hawajulikani walipo. Mwanahabari wetu Sheila Chelangat ana mengi zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Macho yote hii leo yalikuwa yameelekezwa kwenye Mahakama Kuu ya Uganda kuona iwapo wanaharakati Nicholas Oyoo na Bob Njagi wangefikishwa kotini kulingana na amri iliyotolewa wiki iliyopita ya kuwasilishwa kwao wakiwa hai au wafu. Kwa wiki tatu sasa, wawili hawa wamekuwa hawajulikani waliko. Mwisho kuonekana kwao ilikuwa tarehe 1 Oktoba mashariki ya Uganda. Ni hali ambayo imezidi kupandisha wasiwasi miongoni mwa wanaharakati wenzao na familia yao, wakihofia hali yao ya kiafya na hata ikiwa bado wako hai. Wengi walikuwa na matumaini ya kuwaona hii leo, ila matumaini hayo yalififia zaidi, maafisa wa usalama Uganda wakikosa kuwafikisha na kushikilia madai kuwa wawili hao hawako kizuizini nchini humo.
They That they had not concluded their investigations to give an account of the whereabouts of the two activists. And in fact, they prayed for one more extra week, which we objected to, and the judge agreed that it's way much beyond the 48 hours in which they must have brought the bodies of the two activists before court and interrogate the legality of their trial.
Jaji Simon Peter Kinobe hata hivyo hii leo aliipa serikali ya Uganda hadi kesho kukamilisha uchunguzi wao na kuwawasilisha wawili hao mahakamani.
They are looking into is the immigration information on whether actually these two activists, Bob and Oyoo, entered Uganda, and on if the government alleges that they left Uganda, then they must come with proof on whether they left Uganda actually and they are captured in the migration system. That's the exact information and investigations that they are looking into.
Haya yakijiri, vikundi vya kutetea haki za binadamu nchini imeanzisha kampeni kwa Wakenya na watu kote duniani ya kumwandikia Rais wa Uganda Yoweri Museveni ombi la kueleza mara moja waliko Bob na Nicholas, kuchunguza madai ya kutekwa nyara kwao na kumtaka kuwa na msimamo kuhusu kulinda sheria za haki za binadamu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa sasa familia na wanaharakati wenza wanatia matumaini kuwa hapo kesho Nicholas na Bob watawasilishwa mahakamani salama salmini. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Kazi safi Sheila Chelangat, na kama nilivyokuahidi awali ni kwamba hii leo tutakuwa tukizungumza moja kwa moja na ye kiongozi wa wachache katika bunge la Seneti anafahamika kama Stewart Madzayo kuhusiana na mwelekeo wa chama cha ODM baada ya Raila Odinga. Hayo na mengine mengi yote tutakuwa tukiangazia. Kumbuka wapo wale ambao wanapendekeza kusalia ndani ya serikali na wapo wale pia wanasema kuwa maoni ya Raila Odinga yalikuwa ni kuwepo nje ya serikali na haswa kuwa na yule ambaye ni mwaniaji katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Yanajiri hayo Rais William Ruto akiwa ameweka bayana kuwa atakuwa anakisaidia chama cha ODM kuwa dhabiti zaidi. Lakini wakati ambapo haya yote yanaendelea kuzungumziwa, ni upi mwelekeo wa ODM? Ni chama ambacho kimedumu kwa miaka 20 na ni chama ambacho kinadaiwa kuwa na kamati dhabiti ya kukielekeza na kukiendeleza chama hicho. Endapo unanipata vizuri, seneta na kiongozi wa wachache bungeni, umeshinda namna gani?
Nimeshinda vyema, sina neno, ni uchovu tu tokea tutoke huko Bondo mpaka Nairobi, mpaka sasa nimefika nyumbani Kilifi. Kwa hiyo ni kupumzika sasa, na bado huzuni bado inatanda ndani ya Kilifi. Kwa hiyo hakuna raha kabisa, lakini ndio Mwenyezi Mungu alivyokata shauri yake na hatuna budi kukubaliana naye.
Ndio hivyo, umesema kweli ya Mwenyezi Mungu ndio hayo. Na nitaanza kwa kuuliza, najua wewe ni mmoja wa wale viongozi walioketi kwa ukaribu na yeye kinara wa ODM hayati Raila Odinga, na ninajua pia mlitangamana sana wakati ambapo alikuwa anatembea katika kaunti za Pwani. Labda utupe safari yako na Raila Odinga kabla hatujaingia katika masuala ya siasa.
Kwanza nasema asante sana kwa kunikaribisha mimi ndani ya studio TV47, na kushukuru sana Liz. Na cha pili ni kwamba safari yangu mimi na Raila ilianza mwaka 2011 wakati Raila alinitembelea kwangu nyumbani na alikuja na waziri, ikiwa hapo ni kama 2012, 2011 alipokuja na waziri Amason Jeffah Kingi kwa nyumba yangu ili waweze kuja kuniangalia wakati nilikuwa nimeathirika na kukatwa panga wakati tulikuwa tumeanza campaign ya ODM, na mimi nilikuwa tayari napigania kiti cha useneta ndani ya Kilifi County. Ndio safari ilianzia hapo. Na kimawazo ama katika zile kumbukumbu ninazokumbuka ambazo nilikuwa na Baba Raila Amolo Odinga. Baba Raila Amolo Odinga ni mtu wa tofauti sana. Manake ni mtu ukiwa naye we mwenyewe utasikia kama Roho yako iko na raha, roho yako imepoa, na kile ukimwambia unalomwambia, yeye ni mvumilivu wa kusikiza, na baada ya yeye kusikiza atakujibu, na akikisha kujibu wewe utaona jawabu umeshalipata. Kwa hiyo unapata kupata njia. Wakati huo nafikiria ndio tuliweza kuanza safari ya mimi kuwa ndani ya ODM. Aliponiambia imekuwa bora, ingekuwa bora ungekuja ukatujoin na pia ukaweza kupigania hichi kiti cha useneta. Nakumbuka wakati huo ilikuwa watu wengi wale majabali wa siasa na pia wale wanasheria wakubwa wakubwa kama Moses Wetangula, kama James Orengo, watu kama yule alikuwa senator wa Homa Bay, nitakumbuka yule alikuwa akiimba ile nyimbo ya kina mama msilale, Jared Kajwang. Sijui kwa nini na yeye alikuwa mwandani wangu sana Kajwang, na nimeweza kupitiliwa na hilo jina. Nafikiria bado akili yangu iko na huzuni nyingi sana. Kwa hiyo katika wale majabali wa mawakili waliokuwa wanaweza kuachilia na kwenda kwao nyumbani ili waweze kusaidia kaunti zao kutengeza sheria zitakazolinda rasilimali na sheria pia vile vile ambazo zitaweza kutengeza mawasiliano mazuri na serikali ya kati baina ya kaunti na kati. Kwa hiyo tuliona wale mawakili wakubwa wakubwa kama pia yule alikuwa seneta wa Meru Kiraitu Murungi, na yeye alikuwa anaenda. Na wakati huo huo na mimi nikajitolea vile vile kwamba lazima pia na mimi nistaafu ili niweze kwenda katika kinyang'anyiro hicho, ili niweze kuwa seneta, kuweza kutengeza sheria na kulinda rasilimali na kulinda vitu vyote ambavyo vinatendeka ndani ya utajiri wa watu wa Kilifi. Ndio nikaona kwamba itakuwa nafasi nzuri pia mimi, japokuwa nilikuwa niko katika hali nzuri pale nilipokuwa kama jaji, nikaona niweze kuweza kusaidia watu wangu. Ndio mojawapo ya njia ambazo zilifanya mimi nikaweza kuingia ndani ya siasa. Na safari hiyo nikiingia, wakati mwingi sana nilisaidiwa na baba, manake baba aliweza kuja katika Kilifi, na kama unavyoelewa Kilifi ni 100% ODM, na vile vile pia si ODM, lakini watu wako na upenzi mkubwa sana na baba Raila Amolo Odinga. Kwa hiyo ushawishi wake ilikuwa ni rahisi sana kuambia watu, mimi nimeangalia katika watu wote hawa na nikaona huyu anafaa kuwa seneta. Kwa hiyo mimi nawaomba watu wa Kilifi waweze kumpatia kura. Alinipigania na mimi nilikuwa pale nikaweza kuongea kidogo, lakini mengi yalifanywa na baba Raila Amolo Odinga. Ndio sababu leo mimi naweza kusimama nikasema niko vile nilivyo kwa sababu ya kufuata nyayo za baba Raila Amolo Odinga.
Alright. Asante kwa hizo kauli na jinsi ambavyo mlizungumza na Raila Odinga, mlitembea na yeye. Nikirejea ningependa kusikia mengi zaidi, maanake nachukua mapumziko ya dakika kama mbili kidogo. Nikirejea ningependa kusikia baadhi ya, kama wewe ni kati ya wale ambao mlikuwa na mkutano wa mwisho ambao aliwaeleza kabla hajaelekea kule India, miongoni mwa mengine kuhusiana na chama hiki cha ODM.
Ndio.
Nachukua mapumziko ya dakika 2 tu, usicheze mbali manake tukirejea tuna mengi zaidi hapa ndani ya ukumbi wa siasa.